Ya, mwisho wa siku unajua katika usajili tunataka mchezaji aende akaperform kwenye pitch. Nothing else. Sisi tunataka results kwenye pitch. Na kama mtu hawezi kukupa results kwenye pitch, hakuna mahali kwingine mchezaji huyo atakupa results. Kwa hiyo ni kweli kabisa kama mchezaji atashindwa kuperform kwenye tournament ambayo sisi tumemtuma aende akatuwakilishe pale, huyo mchezaji sisi kwetu hawezi kuwa na nafasi tena.
Hakuna sehemu nyingine.
Kwa sababu wapi atatupa results kama kwenye tournament ambayo tumemsajili mchezaji akaivaa jezi yetu na atuwakilishe, huyo mchezaji hajatupa. Kwa hiyo ni sehemu sahihi kufanya evaluation, sehemu sahihi kabisa.
Ndio.
Wala hakuna pressure kwa wachezaji wala kwa viongozi. Mtu ambaye hajaweza kutimiza majukumu yake kwenye pitch, huyu hafai kuwa na club.
Hapo hapo kwa wachezaji, maana unajua tunaona viongozi wakiwa na wachezaji pendwa.
Kazi ya mchezaji ni pitch.
Kuna wengine hata kwenye uchaguzi unaweza kusema na mimi mkinichagua naweza nikawaletea mtu fulani. Kwako wewe ilishatokea, maana kuna muda ushagusiwa kwa una mchezaji wako pendwa fulani ukamtoa mpaka yule Mkongo ukamtoa, soma yele ni Moloko eh?
Mayele.
Nani yule ambaye alitoka ametoka
Messi, Aziz Ki.
Aziz Ki, of course, Aziz Ki na yule mwingine ambaye ametoka kule Uarabuni akaja huku kwa mkopo ambaye alikopo Yanga baadaye.
Kisinda.
Sasa
Ewa, kumbe kwa hizi kona za mashabiki au za
bana nilikuwa namtafuta.
Make umemsikia wanatoka Arabuni
kwako wewe?
Alitoka huku na huku.
ya.
Ulishakuwa na mchezaji wako pendwa huyu na inakuwaje watu wanajua kabisa kiongozi na mchezaji wake fulani na upangwaji kwenye mechi inakuwaje?
Mimi kwanza labda nikwambie katika wachezaji hao wa Yanga ambao wapo sasa hivi naweza kusema nina involvement ya 99% wote kwenye usajili wao.
Kwa wote. Kwa hiyo kama ni pendwa, pendwa wako wote.
Tukianza na goalkeeper wote, tukianza na goalkeeper Diarra, Abdultwalib Msheri, hao wote hao ni wachezaji ambao mimi nimewasajili. Njoo kwa fullback ya kulia yao, njoo kwa Kibwana, nimemtoa Morogoro Kibwana. Watu hata hawamuamini wakasema huyu kijana mdogo hawezi kuja kucheza Yanga. Yuko pale. Njoo kwa fullback ya kushoto. Sasa hivi Kolomalisa yuko Kibabage. Kibabage tena tumefanya tumie jitihada kubwa sana kuhakikisha tunamtoa Singida United kuja Yanga. Na Lomalisa nimemtoa Sagrada kuja hapa. Central defenders wote, Job wakati tunamsajili kutoka Mtibwa hakuna mtu alikuwa anamwamini kwamba anaweza kucheza Yanga. Alikuwa kijana mdogo. Leo national team anacheza pale. Bakari Mwamnyeto ulikuwa ni usajili uliotikisa anga.
Mtoto Kidigo huyo baba. Tanga line hiyo.
Tumemtoa
Huyo akitajwa lazima kapteni aongee.
Beka Mwamnyeto.
Tuendelee.
captain.
Tajwa ile jina mtulie kidogo, muwe na heshima. Muwe na heshima.
Tutulie kwa sababu ya Tanga au kwa sababu ya Bakari?
Kwa Bakari na Tanga vyote viwili.
Umeona, huyo pia ni mchezaji ambaye nilifanya jitihada kubwa mpaka amekuja Yanga. Njoo kwa Khalid Aucho. Usajili wake wote mnafahamu, tuliweza kumshawishi kuacha sehemu nyingine na kuja Yanga. Kwa wengine wote, Azizi, sijui Maxi, njoo Pacome, njoo sijui Moloko, njoo wachezaji wote hao. 100% involvement yangu. 99%. Mchezaji mmoja tu ambaye naweza kusema sikuwa nimemsajili na yuko Young Africans ni mchezaji anaitwa Metacha Mnata. Actually nilimkuta wakati sisi tumekuja Yanga, nilimkuta Metacha akiwa pale kama goalkeeper.
Ndio.
Lakini usajili wake wakati anarudi nimehusika. Kwa hiyo nasema 99% mpaka 100. Sasa mchezaji wangu kwa ufupi ni mchezaji anayevaa jezi ya Yanga. Mimi ni rais wa klabu ya Yanga. Sina mchezaji ambaye ni pendwa.
Ndio.
Hao wote hao mimi nimewasajili. Inapofikia decision ya taasisi inayosimamia mpira kufanya maamuzi ya aidha kumfungia mtu au kumpa adhabu, ni hatua ambazo zinaruhusiwa kisheria. Ziko naweza kusema moja au mbili. Ya kwanza ni kuhakikisha kwamba klabu inakata rufaa au mtu muhusika anakata rufaa.
Ndio.
Hiyo ni sheria, ni haki ya kikanuni kabisa na ya kisheria ambayo inampa haki muhusika kwa adhabu yoyote aliyopewa kuomba either review, especially si kwenye football kuna kitu kinaitwa review. Unaomba review kwa maana ya kwamba naomba hilo shauri lipitiwe upya. Lakini la pili unaweza ukakata rufaa. Na baada ya kukata rufaa maana yake kunapaswa kuwa kuna majibu ya mwisho yanayotoka kwenye hiyo taasisi. Sisi kama Young Africans, taasisi yetu inajikita kwenye kufata haki na taratibu za kimsingi kabisa za kusimamia jambo.
Kwa la kwanza, mtu wetu au mfanyakazi wetu akipata adhabu ya namna hiyo, huwa tunashiriki kwenye kuomba review au kukata rufaa. Lakini ni sheria na ambayo hiyo inatupa sisi mwongozo wa kutii mamlaka. Hilo ni jambo ambalo liko wazi kabisa kwenye uongozi wetu, na sisi uongozi wetu unatii taratibu za kimamlaka ambazo zipo juu ya hapo.
Sawa.
Kwa kama maamuzi yatakuwa tofauti, lazima tutii mamlaka ambayo iko juu yetu. Kwa hiyo ni kusimamia kile ambacho kilikuwa kimeamuliwa kwenye mamlaka ambayo imetoa final decision.
Sawa.
Lakini hapo mwanzo kwa nafasi ambayo tulikuwa nayo lazima tushiriki kwenye kuhakikisha tunamtetea huyo mfanyakazi wetu. Lakini maamuzi yakitoka kwa mwisho yanabaki kwa maamuzi ya mwisho na lazima tuheshimu maamuzi.
Okay. Manara amepata adhabu ya TFF.
Na hakuna mahali ambapo unaweza kuhudumia zaidi ya Young Africans kwa nafasi ambayo ninayo. Sio nafasi ambayo unaweza ukanunuliwa au ukaajiriwa. Ni nafasi
Unakwenda unaomba.
ya ajira. Ni nafasi ya uchaguzi ya kwangu. Zilivyo hizi nafasi ambazo umezungumzia zote ni ajira. Kwa mfano kuwa mtendaji mkuu wa club kwa maana CEO ni mtu anaajiriwa.
Ndio, sio.
Kuwa mchezaji kwa maana unaleta thamani kwenye timu, kwenye field unaajiriwa. Lakini hii nafasi nilokuwa nayo ni nafasi ya uchaguzi.
Sawa.
Kwa hiyo maana yake ni nafasi ambayo nimeaminiwa na wanachama na mashabiki wa Young Africans kuiongoza timu yao,
Na ambayo ina ukomo pia.
ambayo pia ina ukomo. Kwa hiyo katika hali ya kawaida nitahudumia katika kipindi cha miaka yangu. Muda utakapokwisha tutafungua milango ya watu wengine kuja kuiongoza klabu hii. Na kusema kwamba huduma yangu inaweza kuitakiwa sehemu nyingine, maana yake niwe mwenyekiti wa hiyo klabu, kitu ambacho kinahitaji ridhaa ya wanachama. Kwa hiyo huwezi kwenda katika klabu kama Simba ukatoa huduma unless kwa nafasi kama ya kwangu, maana yake nigombee kuwa mwenyekiti wa Simba.
Ndio.
Na kuwa mwenyekiti wa klabu hiyo lazima ni uwe mwanachama ndio uweze kugombea, kitu ambacho si qualify. Lakini kwa vilabu vingine uhusiano ambao tunao kwenye football unaruhusu kujifunza kwa vilabu vingi. Kwa mfano sisi tuliingia makubaliano na La Liga ya kutaka kujifunza jinsi gani mfumo wa kisasa unaendeshwa. Na wao pamoja na kwamba walikuwa na resources nyingi, wakatuunganisha pia na klabu inaitwa Sevilla kwa ajili ya sisi kujifunza kutoka kwao. Kwa hiyo huduma ambayo tumeipata kutoka Sevilla ni ya mahusiano ya vilabu kati ya club na club, ambayo inaweza kuinufaisha klabu ya Young Africans kujifunza kutoka kwa La Liga.
Sawa.
Kwa hiyo kama kuna mtu anahisi tuna jambo zuri ambalo linafanyika kwenye klabu ya Yanga through partnership ya clubs, kwa maana Yanga tunaweza kufungua milango na mahusiano na klabu yoyote, inaweza kuwa ya Tanzania, inaweza kuwa nje ya Tanzania, kuweza kuisaidia kwa namna gani idara zao zinaweza kujiendesha na zikaleta thamani kwenye idara zao. Kwa hiyo mlango huo wa ushirikiano upo wazi, lakini mlango wa mimi kutoka kwenda kuihudumia klabu nyingine huwa haupo. Hakuna mahali ambapo naweza kuhudumia zaidi ya Yanga. Bodi ya kurugenzi na watu 9. Young Africans inapeleka watu 5. Kwa hiyo hapo ni majority shareholders ni Young Africans na wanapeleka watu 5. Kwa hiyo presence ya Yanga kwenye kampuni ni kubwa zaidi kuliko mwekezaji. Lakini interest ya Yanga inatengenezwa tena sehemu nyingine ya kuwa rais wa klabu ya Young Africans automatically anakuwa mwenyekiti wa bodi.
Wa bodi.
Mangungu ndugu yangu akiingia pale ni mjumbe.
Anasikiliza maelekezo au yatakayoamua.
Alipata bantu.
Nakupata, nakusikia.
Yaani ni kupanga kuchagua.
Ndio.
Kupanga kuchagua.
Kwa hivyo sisi mwenyekiti wa bodi automatically kwa nafasi yake anatokana na kuwa rais wa klabu ya Young Africans. Kwa hiyo interests za Young Africans ziko taken care from the beginning kwenye katiba yetu. Sasa utaniambia financially mwekezaji atauliza mimi nachangia nanunua 49% which is a lot of money. Si ndivyo? Hawa Yanga wanachangia nini wanabaki na asilimia 51? Hili swali hamjaliona, lakini it's a very valid. Wataalamu wa finance wanaweza kusema hapana, mimi natoa pesa, hawa watu hawaleti pesa, wanaleta tu trade name. How inakuwaje? Value yangu iko wapi?
Ndio.
Majibu ni haya mawili, na hayo tulishafikiria mapema na tumeshaandaa mwekezaji akija akiuliza hilo swali, na kwa maslahi ya wanayanga na Watanzania pia waelewe. Jibu la kwanza ni kwamba mwekezaji ananunua 49% lakini ni one time payment. One time payment ambayo atailipa na atazimiliki hizo share indefinite.
Kamaliza.
Sawa?
Ni lazima apatikane wa kununua za pamoja au
Whether ni mmoja, whether ni hapana, tuna minimum number.
okay.
Kwa hiyo whether ni mmoja au wawili, atakayenunua share moja itakuwa ni ya kwake milele mpaka atakapoiuza. Tunakubaliana hivyo? Shareholding structure ilivyo. Lakini mwanachama wa Yanga atalipia ada yake kila mwaka,
Ndio.
na ada yake kila baada ya mwaka itakuwa inakwisha, anatakiwa renew kulipia tena ada yake.
Arudi tena.
Kwa hiyo in a long term, in a long run, mwanachama atakuwa na mchango mkubwa kuliko investor.
Chama anatoa kuliko investor.
So if you're talking about financial comparison, mwanachama anaweza kuwa na mchango mkubwa kwenye long term kuliko mwekezaji ambaye amenunua one time. Hilo la kwanza. Sawa bana? Sijui kama umeielewa hapo.
Yaani nimeielewa vizuri sana.
Financial value, tunaposema mchango wake ni nini.
Nimeelewa vizuri sana.
Lakini la pili, huyu mwanachama amekuwa na contribution ya kuisapoti timu kutokea mwaka 1935 kuhakikisha kwamba anakwenda uwanjani, anasupport, ananunua muda wote, ameifanya, ametengeneza sustainability ya club, kuattend viwanja kwenye mechi na kupata kulipa ticket na kila mpaka leo Yanga ilipofika hapa.
Jiandaji. Kulipa tiketi.
Kwa hiyo na yeye amekuwa na mchango mkubwa kwa muda mrefu. Sasa wewe unapokuja tu unakuwa shareholder the very next morning, unatakiwa uwe na bullet ambayo unaicontribute kwenye club ili tuone mchango wake. Kwa hiyo ukiuliza thamani ya huyu mwanachama na anamiliki asilimia 51, nimeshakupa value na thamani yake kwenye kuanzia kuijenga timu mpaka hapo ilipofika, kuliko huyu ambaye amelipa mara moja, kuliko mwekezaji.
Yaani anatamani.
Yeah.